Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على آل بيته وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا وقولوا قولا سديدا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل محدثة بدعة وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني أحبابي، سائلين الله مولى سبحانه وتعالى، نسأل الله رب العرش العظيم أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، وأن يجعلنا وإياكم من الإخوة في الله عز وجل المتآخين في سبيل الله، ولا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. أيها الإخوة، لقاؤنا اليوم مع النصوص الشرعية على وجوب عناية بالأخوة الإيمانية والاستقامة عليها والتحابوا في الله سبحانه وتعالى وتعاون على البر والتقوى والتواصي بالحق والحذر بالحذر والحذر بالحذر من ضد ذلك من العدوان أو من العداوة والبغضاء والشحناء. أهل الإيمان يجب عليهم متحابين في الله ومتناصحين متعاونين على البر والتقوى. أيها الإخوة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada na rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo Mola wa kushukuriwa, yeye ndiyo Mola wa kuabudiwa subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mola wetu subhanahu wa ta'ala ambaye apokeke ndugu zangu kwa yote, kwenye matendo yetu, kwenye mitendo yake subhanahu wa ta'ala, pia katika majina yake matakatifu na sifa zake zilizokamilika. Ndugu zangu, katika liqa yetu hii ndugu zangu, tunakumbushana wajibu ndugu zangu wa undugu katika imani, katika Islam ndugu zangu, na kuwa na istiqama katika undugu huyo ndugu zangu, msimamo thabit na kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuawiniana, kusaidizana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala albirri wattaqwa, kusaidizana katika wema na mambo mema ya uchamungu. Ndugu zangu, watu wa imani, ndugu zangu Waislamu, wajibu kwao ndugu zangu kutokuwa na adawa baina yao, uadui baina yao. Haya sio mambo katika dini yetu ya Uislamu ndugu zangu. Inalazimika tuwe na umoja katika undugu wetu na mapenzi katika undugu wetu, bila kuwa na shahna, kuwa na beef na chuki baina yetu ndugu zangu, na tuwe tukinasihiana mambo ya kheri ndugu zangu, kama alivyotunasihi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alikhwa, ndugu zangu waamini au ndugu zangu waumini, Allah subhanahu wa ta'ala an'amana an'ama kathira, Allah ametupa neema nyingi sana ndugu zangu. Wa minha ni'matul ukhuwa, miongoni mwa neema Allah aliyoturuzuku ummati alislam, Allah ametupa neema ya ni'matul ukhuwa, neema ya umoja, ya undugu ndugu zangu, baina ya waaminifu. Undugu ndugu zangu hutoyakuta popote, la tajidu hadha fi ayi dini min aladyan.
Wala madhhab min almadhahib, wala liqaati min alliqa, wala amakin min alamakin. Hutopata ndugu zangu katika dini yoyote ile au katika madhehebu yote ile au sehemu yoyote ile ndugu zangu, ambao utakayekuta wana ndugu zangu katika imani kama wana ndugu katika dini ya Uislamu. Ndugu zangu, kudumisha undugu haya ni katika dini yetu peke yake ndugu zangu. Hii ni neema katika neema Mwenyezi Mungu alizotuneemesha kubwa, katika neema kubwa Allah aliyotuneemesha ndugu zangu umma wa Kiislamu, kutuneemesha kuwa na baina yetu tarabutu, yani ukaribu wa undugu baina yetu ndugu zangu. Hii ni neema kubwa, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'ma famin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama bikum min ni'ma famin Allah. Neema zote ambazo Allah alitupa au neema ambazo unazo zote, wama bikum, kila unachoona kuwa ni neema unacho ndugu zangu, famin Allah, jua kama neema hiyo umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Allah ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Surat ad-Duha. Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwa neema zake, bi ni'mati rabbika fahaddith, tuweze kuzitangaza neema zake na kuzishukuru ndugu zangu kwa kutekeleza awamiri Allah azza wa jalla na kuacha yale yote subhanahu wa ta'ala aliyotukataza ndugu zangu. Shukuru neema, kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Allah ta'ala, Allah anasema ndugu zangu katika Qur'ani, aya ni nyingi sana katika nusus, hadithi ni nyingi sana ambazo zinatudumisha na zinatukumbusha kuweka undugu au kudumisha undugu wa imani ndugu zangu, undugu wa Uislamu. Qala Allahu ta'ala, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkuru, kumbukeni ummati alislami, kumbukeni enyi Makuraishi, kumbukeni al-ansar walmuhajirina, kumbukeni, kumbukeni. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, mlipokuwa maadui, tatakataluna ba'dukum ba'da, mkiuana baina yenu, mkiuana baina yenu, mnauana kabisa, hakuna mapenzi, hakuna undugu, hakuna ukhuwa, hakuna chochote kinachowafanya mnakuwa na ukaribu na mapenzi baina yenu, mnauana kama vile minyama. Idh kuntum a'daa. Allah subhanahu wa ta'ala, kumbukeni mlipokuwa mnauana, mko maadui. Naam, fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi madha ikhwana, ma fi shay'in akhar illa ikhwana, ukhuwatu alislam, ukhuwatu aliman. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha, anasema subhanahu wa ta'ala, fa'alafa baina qulubikum, tukaunga nyoyo zenu, tukawaunga nyoyo zenu. Sisi ndio tuliziunga, sio nyie. Allah ndio anaunga nyoyo za waja wake subhanahu wa ta'ala. Fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana la shay'in akhar, nikakufanyeni katika undugu wenu, katika imani yenu, ikhwana, mkawa wana ndugu wapenzi ambao mnaachiana, mnapendana, mnastiriana, mnahifadhiana. Ndugu zangu, undugu wa Uislamu, undugu wa imani. Waqala Allahu ta'ala subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa faaslihu baina akhawaykum, hakika waumini wote ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Ndugu zangu ambao tunachangia imani, sote ni ikhwa, sote ni wana ndugu wa moja, sote wana ndugu, ndugu yangu. Kwa hiyo ukishakuwa ni ndugu ya nduguye mwaminifu, ndugu zangu, lazima uchunge, chunga sharti, chunga miko hiyo, chunga hizo condition za undugu Muislamu, chunga, huyu ni ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waaminifu wote ambao wametamka shahadatu an la ilaha illa Allah, ikhwa ni wana ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni katika undugu wenu, hapakosi, hapakosi. Masani yanapokuwa sehemu moja lazima yagongane, lakini tengenezeni, suluhisheni matatizo yenu, msuluhishe misukosuko yenu, migogoro yenu. Fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni hayo makosa na matatizo ambayo yamewakumba, ili mzidishe kudumisha nini? Mdumishe undugu, ndugu zangu, ambao Mwenyezi Mungu aliotunasihi, ndugu zangu. Naam, waqala Allahu ta'ala al-akhillau yawma idhin, subhanahu wa ta'ala yaqulu al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Allahu akbar. Al-akhillau, Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-akhilla, kullu sadaqa li ghairi Allah, Kila wale waliopendana duniani lighairi llah, kwa maslahi, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ba'dhum li ba'dhin aduwwun, wao kwa wao watakuwa ni maadui yaumul qiyama, maadui kabisa. Kwa sababu gani? Hamkupendana lillah. Kila waliopendana kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya mambo ya kidunia, kwa ajili ya mambo yenu ya haya na yale, yale na yale. Mambo ni mengi, watu wanakutana kwenye mambo mengi, mengi sana, uongo, mbeya, shirki. Naam, anatumwa kwa wake za watu, messenger, yeye ndio messenger, yeye ndio messager, anatumwaga yeye kama posta. Naam, bwana Haji, bwana Haji, bwana Haji, bwana Haji, anapiga magoti bwana Haji, huku anamfinyia jicho bwana Haji wa uongo. Wanapendana kwa sababu ya maslahi. Siku ya kiyama watakuwa maadui, illa almuttaqin, isipokuwa walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, huu ni undugu, huu ni undugu wa lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio undugu wa maslahi. Na ndio undugu wa Uislamu, undugu wa imani. Hatujazungumzia undugu wa karaba, kaka na ndugu, changia baba, wanachangia baba mmoja mama mmoja. Haya tena ni mengine haya. Huu ni undugu wa imani tu ambao Mwenyezi Mungu ametunasihi ndugu zangu, akatunasihi na Mtume sallam akatunasihi kuhusu undugu, ndugu zangu, kudumisha undugu. Ndio maana Allah anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, watakuwa maadui siku ya kiyama, watalaumiana, watashikana mashingo, watashikana mashati. Ulinilaghai wewe, ukanidanganya wewe, ukawa unanipeleka huku na kule, leo tunaadhibiwa sababu yako wewe. Illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu tu ndugu zangu. Waqala Allahu ta'ala Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Allahumma sayyib nafi', Allahumma sayyib nafi', Allahumma sayyib nafi'. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa nao. Fadhila ya masahaba hii, wale ambao walikuwa nao masahaba alayhi salatu wassalam, walladhina ma'ahu as-sahaba alayhi salatu wassalam, wale waliokuwa nao sallallahu alayhi wasallam, ashidda wala al-kuffari ruhamau bainahum. Ashidda, walikuwa kidogo wazito, walikuwa kidogo wakali. Ashidda ala al-kuffar, kwa makafiri. Ruhamau bainahum, wakihurumiana baina yao. Sababu gabumwe hawachangii mama wala wachangii baba, hapana, wanachangia imani. Ruhamau bainahum, wanachangia imani tu, wala wachangii damu, wala wachangii undugu, wala wachangii mama, wanachangia la ilaha illa Allah. Ruhamau bainahum, walikuwa wakihurumiana baina yao. Leo ummati Islam, leo tuko wapi sisi umma wa Kiislamu ambao hii ndiyo kode yetu, hii ndiyo artikle yetu? Tizama nyuso zetu tunavyotizamana, unapata hata uoga. Mtu anakutizama kisigino kime, huh? Yaani unaona kama kuna jambo na hakuna lolote shekhe, basi tu, basi tu. Nini shekhe, nini akhi? Tabasamu, tabasamu wajha akhika sadaqa. Ukitabasamu kwenye wajhi, kwenye uso wa ndugu yako ni nini? Sadaka. Umetoa sadaka. Bashasha kwenye uso wako, bashasha. Uwe mtu wa furaha, uwe mtu wa kunjua uso, uwe mtu wa kunjua miale, uwe mtu wa kumwahi ndugu yako salamu, uwe mtu wa ndugu yako kumsabahi akikuwahi au akukuwahi, muwahi salamu. Hapana kununa, hapana kukasirika, hapana kufunga uso. Ruhamau bainahum. Amekutana kwenye service, msaidie service, msaidie service. Neema, neema al-ukhuwa, neema ya undugu ndugu zangu, msaidie ndugu yangu, neema hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hiyo Muhammad sallama na watu wake au masahaba walikuwa wakihurumiana baina yao, na walikuwa shida wala kufar, walikuwa ni wakali kidogo, walikuwa ni wakali kidogo, lakini sio wa kuonesha, hapana. Eti akimwona kafira, hapana, rohoni Rohoni anajisikia kama rohoni anasikia hapana, hatuchangii imani huyu, hatuchangii imani, lakini tunachangia ubinadamu. Kwa hiyo rohoni anasikia kama haiko always. Kwa nini? Mushrik. Lakini Muislamu anakuwa bashasha, anafunguka, kifua kinafunguka, uso unafunguka, karibu, tafadhali, tafadhali, karibu. Lakini sisi unapata uoga hata kumkaribisha. Kwa sababu gani? Ndio hivyo, unapata uoga kumkaribisha ndugu yako Muislamu, unapata uoga kwa sababu tumefanya nini? Tumekuwa baina yetu scared ba'dhum ba'dha, yani tunahofeshana baina yetu. Ndugu zangu, kwa kweli haifai kuwa katika hali hiyo. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, ndugu zangu, atiu Allah wa rasula wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Allahu akbar. Al-Anfal, hii sura ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatukumbusha atiu Allah wa rasul, mumtii Allah, mumtii amri za Allah subhanahu wa ta'ala, mtekeleze sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na mfuate mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wala tanaza'u, muache nizaa ya Sheikh, ihtilafu ara, kukhtilafiana fikra sana mpaka watu wanatengana. Ya nini sasa? Mimi naona muono huyu, naona muono huyu, lakini tuwe pamoja, isitutenganishi ikatukhtilafiana sana, tukakhtilafiana sana. Hapana, hapana. Hata kama fikra zetu mbalimbali kidogo, lakini zisifanye kuwa maadui. Wala tanazau, msifanye watu wa nizaa, mkawa watu wa mabishano, kubishana sana mpaka watu wanatengana na kupeana visogo. Mahadha formule gani hizi ndugu zangu za Kiyahudi? Hata Mayahudi taksabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Hao ndio usisemi sasa makufar wafikiri wako pamoja, la abadan, qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti ndugu zangu. Lakini sisi kulubu zetu lazima ziwe pamoja, lazima nyoyo zetu ziwe pamoja. Allah ndivyo anavyozungumza ndugu zangu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tanaza'u, msi watu wa nizaa, watu wa kubishana, watu wa kutengana, watu wa yani atashattutu, yani kutengana na kupeana visogo, na kuwekeana mur de Berlin, ukuta kabisa. Hata salamu, ndugu yangu, hata salamu Sheikh, hata salamu, hata mkubwa wako hujui kama ni mkubwa wako, hata mzazi wako, hata shekhe wako, hata mzee wako nyumbani, hata jirani yako anakuzidi umri, yeye ndio aanze kusabai. Masala gani haya? Mambo gani haya? Tumeyatoa wapi haya? Wewe hujui kama unapaswa kusalimia mkubwa? Huyajui hayo? Hujui kama wewe ni mdogo lazima umsabai mkubwa? Hujui? Ndivyo tumeleleka sisi, ndivyo tunajua hayo. Leo yamebadilika leo. Yaani mdogo hata Mungu amjalie awe na kitu sasa kidogo ni mtihani. Awe na kariziki balaa, mtihani ndugu zangu. Watu wakubwa wote wanakuwa wadogo, yeye anakuwa mkubwa, anaitwa na majina ambayo hata sio ya kwake, mzee na ni kijana. Maadha, lazima turejee ndugu zangu kule ambako wababu zetu walivyotulea ndugu zangu. Mkubwa kila siku ni mkubwa na mdogo kila siku ni mdogo. Lazima wote kurespect, kila mtu ana respect each other mwingine. Lakini ndugu zangu, wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo, lazima unyenyekee wakubwa, lazima unyenyekee mashehe zako, lazima unyenyekee wazee wako, lazima uheshimu wakubwa zako wanayokuzidi ndugu zangu. Kwa hiyo wala tanaza'u, msi watu wa nizaa, fatafshalu tajibunu, mtakuwa madhaifu, mtakuwa vijorowe, mtakuwa vijorowe, mtakuwa waoga. Fatafshalu watadhhaba rihukum fatadhhaba quwwatikum, na nguvu zenu zitatoweka bila shaka. Kwa sababu ya nini? Ya mtengano. Sababu ya mtengano mtakuwa madhaifu. Fatafshalu, kwanza mtakuwa vijorowe, mtakuwa waoga sana. Sivyo tulivyo? Ndivyo tulivyo ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atulinde. Naam, watadhhaba rihukum, na force zetu zitatoka, zitatoweka, tutakuwa madhaifu ndugu zangu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ana wa iyyakum bi dhikril hakim. Qad qultu ma qultu fa inna sabaka min Allah wa in akhta fi nafsi wash shaitan astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur rahim. La hawla wala quwwata. Alhamdulillah hamdan hamdan wa shukru lahu tawari wa tatra wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu haqqan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam sidqan amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma min muslimaini yaltaqiyani fayusallimu ahaduhuma ala sahibihi wa ya'khudhu biyadihi la ya'khudhu biyadihi illa lillahi azza wa jalla fala yaftariqani hatta yaghfiru lahum. Fi sahih al-jami. Hadithi hii ndugu zangu inatoka sahih jami. Qala sallallahu mtume anasema ma min muslimaini, hawatokuwa waislamu wawili ndugu zangu, yaltaqiyani, wamekutana waislamu wawili, wamekutana waislamu wawili, fayusallimu ahaduhuma ala sahibihi, akamsalimu nduguye Muislamu, akamsalimu nduguye Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umemwanza au amekuanza? Na aliyemwanza ndio ana fadhila kuliko aliyeanzwa. Unauchuna tu, lazima nianze mimi. Wakuanze wewe ni nani? Wewe hutaki fadhila? Kwa nini hizi tabia tunazo Sheikh? Unapiga singo naigeuza, acha nione kama tanianza. Unaoa kuona salamu, salamu, amani ya Allah iwe juu lako, sio maamkizi ya kitamaduni, mara msiwamwiri wagera gute. Hapana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Unapiga kisogo, unageuza sura hivyo shingo, nasubiri akuanze. Boss anaanzwagwa yeye, kama akuanzwa yeye haanzi. Ish hadha, mambo gani haya? Mambo gani Sheikh? Watakapokutana Waislamu wawili wakasabahiana, fayusallimu ahaduhuma ala sahibi, mwenzie akamsalimu ndugu yake, wayakhudhu biyadaihi, hakumsalimia tu kwa mdomo, akamshika mkono akamsafaha. Wala yakhudhu biyadaihi illa lillah, hamshiki mkono ila anamshika kwa ajili ya Allah. Mtume anasema hawafarikiani sehemu hiyo ila Mwenyezi Mungu anawaghafiria madhambi yao. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa siku ukisalimiana na Waislamu wengi unasemaje? Ukaifanya kuwa ndio ibada kwa ajili ya Allah, unasemaje? Umesamehewa madhambi gani kwa siku? Kutana na ndugu yako umpe mkono. Mkono wenyewe kutoa kazi shekhe, mkono wenyewe kutoa kazi. Kumpa ndugu yako mkono kazi shekhe. Mara unajigeuza, mara unaweka huku, mara una nini? Kuna nini? Corona? Hakuna. Msafihi, mpe mkono, mkamate na umshiki ila kwa ajili ya Allah. Mtume sallallahu anasema hawaachani undugu wawili hao ila Mwenyezi Mungu anawaghafiria madhambi yao. Allahu Akbar. Ona neema al-ukhuwa, neema ya undugu ndugu zangu. Mapenzi yanachinja kiburi na kujiona na vya kwangu, mtu mwenye kupenda vya kwake na kujinata sana inakushusha, unaonekana kama wewe mtu wa kawaida. Salimiana na ndugu zako na mpiane mikono ikiwezekana. Fadhila yake ni nini? Mwenyezi Mungu anakusameheni madhambi yenu ndugu zangu mnapoachana. Waqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallama anasema katika hadithi nyingine, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu mwenzie. Muislamu ni ndugu yake na Muislamu mwenzie. Wewe sote ni ndugu moja shehe. Sasa wewe unakaa kazi yako ni kwenda kuchomea wenzako tu. Yaani wewe ndio unakaga kwenye maofisi. Sasa wewe kila siku uko ofisini za ukubwani, ofisini za huko, za wapi, za peleleza, za wewe tu, kuna nini? Kumbe jamaa kazi yake ni kuchomea ndugu zake Waislamu tu. Hakuna kingine. Mbea tu. Mbea wa kuchomea wenzake Waislamu. Ah fulani, fulani, ndio kazi yake. Ah fulani, ndio hivi, fulani, ndio kazi yako. Umekosa kufanya shughuli ya mikono, huko shughuli ya umbea ya uongo. Unachoma ndugu zako Waislamu ndugu yangu. Unafungisha ndugu zako bila sababu, bila chochote ndugu zangu, kwa husda na khiana na roho mbaya. Acha hizo, hiyo sio kazi. Hiyo sio kazi shekhe. Hiyo sio kazi. Rijala pashu kuwa hivyo ndugu zangu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, anarudia hadithi, almuslimu akhul muslim, muislamu ndugu ya muislamu. La yadhlimuhu, haruhusiwi kumdhulumu. Usimdhulumu ndugu yako muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu. Acha dhuluma shekhe.
Sasa kama huna, sisi mwambie tu inshallah sijapata nitalipa. Nakubali inshallah nitalipa. Hali sio nzuri inshallah nitalipa. Sio tatizo. Deni sio tatizo. Kudaiwa sio aibu. Hapana, lakini kukana ulichodaiwa ndio aibu. Na kiapo unaapa, na Qur'an unashika. Ah, jamani nini? Wewe si nilikupa wewe? Mimi anakana wallahi. Wewe Muislamu wewe vijana unapewa amana. Simamia kitu kadhaa, simamia kitu kadhaa. Mtu anakuamini, unamfanyia khiana. Unamfanyia khiana. Unamfanyia khiana. Vyake vyote unavila, vyote unaharibu, mtaji wa watu unaharibu, undugu unauharibu, kila kitu unaharibu. La yazlimuhu, hamdhulumu ndugu yake Muislamu. Wala yahdhuluhu, wala mfanyie khudhulani, alhiyana, na anamnusuru akitaka nasru. Ndugu zangu, anamnusuru. La yahdhuluhu, amfanyie khudhulan, amfanyie khiana. Acha kumfanyia khiana ndugu yako Muislamu, acha ndugu yako Muislamu shekhe. Sasa tunaumana sisi wenyewe kwa wenyewe, patabaki nani sasa? Utabaki mwenyewe, utaiweza dunia? Utabaki mwenyewe, service utazifanya mwenyewe, hii dunia utaiweza mwenyewe? Hawa mama wote utawaoa mwenyewe, utaweza wewe? Allahu akbar. La yakhdhuluhu wala yaqiruhu, wala hamfanyi nini? Ihtiqar, ihtiqar, madharau. Anamtizamia chini, anamtizamia huko, jicho la dharau. La tafal dhalika, usifanye hivyo Muislamu. La yahqiruhu, hapana kumdharau ndugu yako Muislamu. Sheikh, wewe ni nini sasa? Wewe ni kitu gani Sheikh? Wewe ni rangi gani? Ulitoka wapi wewe? Ulishuka mbinguni ukashuka chini? Ulitoka wapi? Kule kule ulikotoka ndiko tulikotoka sote. Mubutinyanga, kule kule chini ya mapaja ya mama zetu, sote ndiko tulikopita. Sasa wewe ni nini? Nini wewe? Acha madharau, acha madharau, shuka. La yaqiruhu, hamdharau ndugu yake Muislamu. Muhtiramu ndugu yako, ndugu kwa hali yake yote ambayo anayo. Ndugu zangu, bihasibi lmrii min sharri an yahqira akhahu muslim, inatosha kosa na madhambi Muislamu kumdharau ndugu yake Muislamu. Ndugu zangu, rawahu Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallam anasema, hadithi ya Anas kutoka kwa Anas anasema, la tabaghadhu, la tabaghadhu. Wallahi hadithi ni nyingi sana, lakini muda haututoshi. La tabaghadhu, Mtume anasema la tabaghadhu, msi watu wa kughadhibiana. Ghabaghadhu, mnakuwa na hasira, mnachukiana, msi watu wa kuchukiana. La tabaghadhu ba'dukum ba'da, msi watu wa kukasirikiana. Tabaghadhu, watu wa kutengana, watu wa kuchukiana, uchuki baina yenu. Wala tahasadu, wala msifanyani husuda. Hasad, hasad Sheikh, ya nini sasa hasad? Acha kufanyia hasad ndugu yako Muislamu. Wewe hicho huwezi kukipata hata ufanyaje. Hiyo nafasi huwezi kuipata hata ufanya. Bife tu, bife tu. Bora abikose, abikose. Nini? Wewe akikosa hutapapata. Haumwachi aserviri watu, haumwachi asaidie jamii. Wewe mwenyewe upawezi, nafasi hauiwezi, mtaji huna. Bife tu, bife tu. Hapana, bisifishe. Wala tahasadu, msifanyani wahasidi, roho mbaya, chuki baina yenu. Allahu akbar. Wala tahasadu, Mtume anasema msifanyani uhasidi baina yenu ndugu zangu. Wala tadabaru, wala msipeani idbar bainakum, msipeani umbali, mkatengana, mkaachana, mkawekeana kuta, hakuna salamu, hakuna habari, hakuna nini. Wallahi umbali mkubwa sana Sheikh. Hakuna kujuliana hali. Ndiyo, Allahu akbar. Wala tadabaru, msitengani, msiachani, hapana, msipeani visogo sana, hapana. Wala tadabaru wala takata'u, msikatianie mataa, mkakatiana umeme, mkakatiana maji, unafunga na vioo, unafunga vioo vya nini Sheikh? Wala takata'u, hapana, msikatiani, msikatiani, msogeleane. Naam, msiwi na umbali baina yenu ndugu zangu. Wakunu ibadullah ikhwana, na mu wana ndugu ikhwana, ambayo ni wana ndugu wenye kufanya nini? Wenye kuchunga undugu wao. Akhi wa ikhwana, wana ndugu wenye kujaziana, Wana ndugu wenye kukidhiana ndugu zangu, wana ndugu wenye kupendana, ikhwana. Wala yahilu muslimu an yahjura akhahu fawqa thalatha, wala haijuzu muislamu kumtenga ndugu yake muislamu fawqa thalatha, fawqa thalatha, kuzidia siku tatu ndugu zangu, haujasema na ndugu yako muislamu ndugu zangu. Wa Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallama, Mtume anasema katika hadithi hii, anasema tuftah abwabul janna yawm thulatha wa yawm alkhamis fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'an illa rajula. Allahu akbar, illa rajula kanat bainahu wa baina akhihi shahna fayuqalu, Allahu akbar, fayuqalu andhiru hadhain hatta yastaliha, andhiru hadhain hatta yastaliha. Hadithi kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema Mtume salama anasema katika hadithi tuftah, Mwenyezi Mungu Mtume salama anasema tuftah, hufunguliwa milango ya pepo ndugu zangu kila siku ya lundi na jeudi, siku ya ithnain na khamis, siku ya lundi na jeudi ambao ni siku ya kufunga swaumu ndugu zangu, mara mbili kwa wiki. Ndio siku Mtume anasema inafunguka milango ya pepo yote, inafunguliwa inakuwa wazi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika kufungua milango hiyo ndugu zangu? Fayughfaru likulli abdin, anasamehewa kila mja la yushriku billahi shay'a, yule ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, wote Mwenyezi Mungu anawasamehe. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao, anatusamehe madhambi yetu yote, kila lundi na kila jeudi, kila lundi na jeudi anasamehe watu madhambi yao wote. Manhum, watu gani? Wale ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote ndugu zangu, illa isipokuwa nakabazo illa rajula, isipokuwa watu vijana au watu rajula, watu na rajula, watu wawili, kana baina yao ndugu zangu, bainahu wa baina akhihi ashahna, isipokuwa watu wawili ambao baina yao wako na migogoro, wako na beef, wako na chuki, wana ubaya baina yao. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, andhiru hadhaini hatta yasaliha, achana na hao waache. Andhiru hadhaini, acha hao watu wawili waache, wala usiwasamee madhambi yao, waache hata yasaliha, mpaka watakapofanya nini? Watakapofanya suluhu, watakaporudishana, ndio tutafanya nini? Ndio tutawasamee. Ndugu yangu, au ni kama hali ni ngumu Sheikh, unaishi katika hali kama hiyo, kila wiki usameheki kwa sababu ya bifu na ndugu yako. Msalimie tu, muombe radhi, kawaida tu, mwambie nisamee, a'tadhir, a'tarif, nakubali kosa, japokuwa sio kosa, nakubali. Kukubali sio udhalili, bali ni utukufu. Nakubali, lakini upate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, chaque lundi na chaque jeudi, ndugu zangu. La sivyo Mwenyezi Mungu failo yenu linabaki kwenye anga, linaangikwa kwenye porte-manteau, wala hampati msamaha wa Mwenyezi Mungu mpaka mfanye nini? Mpaka msuluhishe baina yenu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo ndugu zangu. Warda an khulafai arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansar sahaba ajma'in wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ana bikaramika wa ihsanika ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirk wal mushrikin wansur ibadaka al-muwahhidin, wansur ibadaka al-muwahhidin, wansur ibadaka al-muwahhidin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انصر اخواننا في فلسطين، اللهم انصر اخواننا في فلسطين، اللهم انصر اخواننا في غزة، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم على عدوهم انك انت ولي ذلك وقادر عليه. اقم الصلاة.